Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni muda mrefu kwa mwaka huu 2022 tulimzungumzia mtu aitwaye Easy Drake ama Drake Fake, ambaye huyu jamaa amekuwa akifananishwa pakubwa sana na Drake halisi. Na kitu kingine ambacho ni kikubwa, Easy Drake ama Drake Fake naye pia anatokea Toronto, Canada, eneo ambalo Drake halisi anatokea, na alikuwa akipata gigs kadhaa ikiwemo kupiga shows kwa pia kwenye events mbalimbali na kulipwa mkwanja mrefu, na yeye mwenyewe akidai kuwa Drake hana noma na hiki ambacho anakifanya, na wamekuwa akiwasiliana pia. Kuna kipindi alizuiliwa kuutumia ukurasa wake wa Instagram kutokana tu na kufanya hizi imitation ama kuwa lookalike ya Drake. Haikuishia hapo pia, alianza mpaka kupata kiburi na kumtaka Drake wengine ulingoni kwa fedha za dola milioni 1 kwa ajili ya kuzichapa, licha kuwa Drake halisi hakutaka kabisa ama hakuwa tayari kufanya hivyo. Sasa kuna hizi taarifa mpya ambazo zimetolewa chini ya uongozi wa OVO Sound. Hii ni record label ambayo ipo chini ya Drake na ilianzishwa mwaka 2012, ambapo wameachia official statement. Hii ni amri ya mahakama ama onyo ambayo limetolewa kwenda kwa Is Drake ama Drake Fake kwa hiki ambacho amekuwa kikifanya, hasa kwa kutengeneza gigs, kujibrand, kuboost brand yake kwa kulitumia jina la Drake. Taarifa hii kama ambavyo unaiona hapa imeandikwa "Dear Easy Drake, barua hii ni notes ya kuwa haujaruhusiwa kutumia trademark ama brand ya OVO kupromote brand yako, kutengeneza uhalisia ama lookalike kati yako na Drake, na hata kufanya media tour zozote kwa kujihusisha wewe pamoja na Drake. Na hiki ambacho nakifanya ni kuichafua brand ama image ya Drake. Action zote ambazo umekuwa ukizifanya kupitia jina lako pamoja na Drake haujaruhusiwa, haikubaliki na hakuna mtu yoyote ambaye amelipitisha suala hilo." Mwisho, barua hii imesomeka kama hivi. Hii ni barua ya onyo na kuwa kama akiendelea kufanya hivyo basi watamfungulia mashtaka kabisa mahakamani, na pia kumwomba ndani ya siku 7 awe amekwisha kureact brandi na kuwa hatojihusisha tena na jina la Drake kwa kutumia trademark kibiashara kwa aina yoyote ile. Sasa kwa hiki ambacho OVO amekifanya, Is Drake ama Drake Fake ameamua kureact, ambapo kupitia Twitter alishare taarifa hii na hii imeonyesha wazi kuwa hatojihusisha tena na kile ambacho alikuwa akikifanya, umaarufu ambao alijipatia ndani ya muda mfupi sana, hasa kwa kuzingatiwa kwa mwaka huu 2022 upande wa kibiashara, kupiga shows na baadhi ya endorsements ambazo alikuwa amekwisha kuzipata. Hii hapa ni SNS Mini Man.